Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Zainab Katimba kufuatia tuzo aliyoipata Mheshimiwa Rais kwenye kuimarisha au kujenga miundombinu. Lakini nikushukuru na wewe kipekee kwa kutaja jina langu na baada ya kulitaja ukanitamka nikiwa wa mwisho. Matokeo yake nitakachosema hapa ni message nilizotumiwa na wanajimbo wa wilaya ya Muleba, Muleba kwa ujumla, na nyingine nimekurushia wewe. Mheshimiwa Spika, Muleba wanasemaje kwenye tuzo hili? Wanasema jema lolote lililoshindikana katika nchi hii sasa kwa mama litatekelezwa. Hiyo ni Muleba. Jema lolote katika nchi hii, jema lolote lililofikiriwa na likashindikana kutekelezwa, kwa mama litatekelezwa. Mheshimiwa, Muleba ni kubwa, ni kubwa mno. Wanasema Mheshimiwa Rais sio kwamba amejenga barabara, amejenga kule ambako watu hawakufikiria. Ukienda Muleba kule ambako watu hawakufikiria, alipopaona Mjerumani Muleba kuna barabara. Amejenga barabara katika kata ya Kamachumu na Ruanga kupita Kiara Buramura, ameshuka akaenda chuo cha elimu Katoke, akajenga barabara mpaka Ziwani Kamugaza. Wanasema Muleba Madarena amejenga barabara, wanasema Kiamioro amejenga barabara kwenda Kimea, Kumuliza mpaka Kashebuko amejenga barabara, Kimbugu amejenga barabara, Mheshimiwa Rais amejenga barabara Kakindo mpaka Maziba, amejenga Mayondwe mpaka Bugasha, amejenga Buramura, amejenga Kiamiorwa. Mama anafungua barabara, anakwenda kule ambako watu hawakufikiria. Mheshimiwa amejenga barabara kwenda Ngenge zaidi. Wamenambia mama wanavyosema ni wagandagaza. Wagandagaza maanake nini? Ukimuona mtu analia ukampangusa machozi unaitwa wagandagaza. Anajenga barabara kwenda Rutoro, anajenga barabara kwenye kisiwa cha Bumbire. Mama anafanya mambo tofauti, lakini yale yale yaliyozoeleka. Wananchi wa Muleba na Kagera kwa ujumla wanampongeza na wasema mama, isifike mwezi wa 10 hujafika, haya matatizo madogo madogo haya ya ardhi yatakuwa yanakuja, uje msherekee, mkumbuke baba wa taifa wakati unazima mwenge. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, mtoa hoja, aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, azimio hili limechangiwa na wabunge mbalimbali na kwa sababu ya muda sitoweza kuwataja majina yao, lakini wabunge hawa wote kwa kauli moja wamepongeza sana tuzo hii aliyoipata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa kutambuliwa kwake kuwa miongoni mwa viongozi 100 wenye ushawishi mkubwa duniani. Mheshimiwa Spika, lakini waheshimiwa wameenda mbali, sio tu kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa umahiri wake kwenye miundombinu, kwenye kuboresha miundombinu, lakini wameenda zaidi kupongeza umahiri wake katika kuboresha sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, ikiwemo sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya kilimo, ambazo sekta hizi ndio zinaenda kuchochea maendeleo ya nchi yetu kwa kasi sana na kuleta maendeleo ya watu na watu ambao ni wale hasa hasa wale wa vijijini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kielelezo cha uongozi bora, uongozi mahiri, sio tu kwa Tanzania bali kwa dunia nzima. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameonyesha umahiri mkubwa sana katika kuboresha miundombinu katika nchi hii, jambo ambalo linaenda kuchochea uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha uthubutu kwenye kuendeleza na kusimamia Miradi mikubwa ya miundombinu ambayo inaenda kuibadilisha Tanzania, miradi ya kuunganisha mkoa kwa mkoa, miradi ya kuunganisha Tanzania na nchi jirani, lakini ameendeleza miundombinu hii kama reli ya kisasa, yani standard gauge railway, barabara, madaraja makubwa nchini. Yote haya yanaenda kuleta mageuzi makubwa sana kwenye nchi yetu na kuchochea sekta mbalimbali za uzalishaji ambazo zitaenda kuleta athari chanya katika kijamii lakini kiuchumi. Mheshimiwa Spika, Watanzania tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Watanzania tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo, na vitendo hivyo ni kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake. Tufanye kazi kwa bidii, tutimize wajibu wetu tunaopewa kwenye dhamana tulizokuwa nazo. Viongozi wote wa kila ngazi tuwahudumie wananchi. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuwahudumia wananchi, na nchi hii itajengwa na sisi wote. Mheshimiwa Spika, lakini wananchi pia tuna wajibu. Tuna wajibu wa kutimiza majukumu yetu kama raia wema. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuishukuru sana benki ya AfDB, African Development Bank, kwa mchango wake katika mafanikio haya. Na tunaiomba sana, nichukue nafasi hii kuendelea kuwaomba sana benki ya AfDB iendelee kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu dunia nzima imethibitisha kwamba fedha tunazozipata sisi kama Tanzania tunahakikisha zinaenda kwenye maendeleo ya watu. Na sisi wote ni mashahidi kwamba serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inasimamia matumizi bora ya rasilimali za taifa, inasimamia na inapinga ufisadi na inasimamia utawala bora. Kwa hiyo tunaomba sana wadau mbalimbali waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili aweze kuendeleza yale aliyoyaanza kwa kasi kubwa sana. Na sisi wa Tanzania tuendelee kuwa na imani naye, tuendelee kumwombea. Mimi nina imani Mungu ataibariki Tanzania. Naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Zainab Athman Katimba. Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, sasa kwa utaratibu wetu nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Zainab Athman Katimba ya azimio la Bunge la kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa miongoni mwa viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani na kupewa tuzo ya mafanikio ya ujenzi wa miundombinu, waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawapo. Kwa hiyo walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, kwa umoja wenu niwapongeze sana sana namna mlivyoitikia hoja hii ya Mheshimiwa Zainab Athman Katimba ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mmefanya jambo la heshima kubwa sana kwa nchi hii, lakini pia kwake binafsi Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya za kuliletea taifa hili maendeleo. Maana kama isingekuwa wabunge wote mmesimama kwenye kuunga mkono hoja yake alipoitoa mwanzo, pengine kungekuwa na maswali maswali hivi, kumbe nchini kwake Mheshimiwa Rais wao wenyewe hawazioni barabara, lakini sisi huku AfDB tumeziona hizo barabara. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mmefanya jambo la heshima sana na mimi ninawapongeza sana sana sana.
Lakini pia nimpongeze mtoa hoja Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kwa kuileta hoja hii kwa umahiri mkubwa sana ambao umeashiria kwamba Mheshimiwa Rais kazi kubwa anayoifanya na watu wanaompongeza pia ni mahiri kama yeye. Kwa hiyo nakupongeza sana. Mheshimiwa Wabunge, mmezungumza mambo mengi na mimi naafikiana nanyi. Watu watakuwa wamepata picha na Watanzania pia wamepata picha kwamba pamoja na changamoto tunazozizungumza huku za kwenye maeneo yao kwamba zitaendelea kufanyiwa kazi, lakini juhudi mbalimbali zinazoendelea kufanywa ni muhimu sana sisi kama taifa kuzitambua. Na kama duniani hapa tuko watu karibia bilioni 7.9. Katika bilioni 7.9 wako watu 100 tu mashuhuri, na katika hao 100 wamegawanywa makundi. Mheshimiwa Rais ni kati ya kundi la viongozi. Hao viongozi wa dunia nzima wako 23 tu waliotambuliwa mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu tunampongeza sana sana kwa sababu kuingia kwenye hiyo orodha ya watu 100 na kuingia kwenye hiyo orodha ya viongozi 23 si jambo dogo, kwa sababu viongozi wako wengi wengi sana. Na ninyi wabunge, lakini pia wananchi wanaweza kutazama waone viongozi walioko kwenye hiyo orodha au viongozi 23. Alafu wamtazame pia rais wetu kwamba katika hao 23 na yeye yumo. Ni jambo kubwa sana kwa nchi yetu, na lazima tujue kwamba kazi nzuri anayoifanya hapa nchini wameitambua huko nje, na bila shaka sisi Watanzania tutaongoza katika kutambua hizo juhudi anazozifanya kwenye maeneo yote, kwenye maeneo yote. Na hapa wamezungumza baadhi ya wabunge kwamba bunge hili linao wabunge wa Chama cha Mapinduzi na wabunge wa vyama vya upinzani, lakini kwenye hili tumeungana sote kwa sababu ya rais wetu namna anavyofanya kazi nzuri. Kwa hiyo niwapongeze sana waheshimiwa wabunge, na tutaendelea kufanya hivi kwa kweli, kutambua juhudi zake, kwa sababu na yeye si malaika, ni mwanadamu. Tukionesha namna ambayo tunatambua juhudi zake, bila shaka atatia bidii zaidi, na hivyo changamoto za wananchi wale tunaowakilisha hapa zitafanyiwa kazi kwa upesi na kwa wepesi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimetoa maelezo ya jumla kuhusu matangazo ya wageni, lakini wao wenyewe wageni wakija hapa wanaweza kuwa hawakusikia vizuri ama hawajamuelewa. Hivi spika hajajua kama sisi tuko humu ndani. Wageni wetu msiwe na wasiwasi. Nimetoa maelezo lakini nirejee tena. Waheshimiwa wabunge wanavyoalika hapa ni kwa sababu wanawaheshimu sana ninyi wote, lakini tunajaribu kupunguza muda wa kuwatangaza ninyi ili kwanza mnakuja wengi na wabunge humu ndani tuko wengi, kwa hiyo wote wanaleta wageni hapa, na tunataka tutumie muda mrefu zaidi kwenye hoja ambazo mmewatuma wabunge wenu kuja kuwawakilisha hapa ndani. Kwa hivyo nia ni njema, lakini kipekee kabisa kwa sababu yupo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Bagamoyo na Chalinze. Karibu sana sana sana. Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, kwa hivyo amewaongoza ujumbe wote wa kutoka huko, lakini pia ndugu zangu kutoka Ilemela naamini hili pia wamelielewa na wanatamani sana wamsikilize Mheshimiwa Waziri hapa akisoma hotuba kwa umahiri mkubwa sana. Waheshimiwa wabunge, kipekee nimtambulishe mke wa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Arafa Mohamed Kikwete. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema, kwa sababu ili mtu azungumze humu ndani lazima awe ameitwa. Sasa ukisema hoye unataka na wenzio waitikie hoye, jambo ambalo mtakuwa mnazikosea kanuni, kwa sababu nitakuwa sijawaita kwamba wakujibu. Kwa hiyo hilo nalo Mheshimiwa Agnes. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na ratiba yetu. Katibu.
Hoja za Serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea Na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2022/2023.